E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Hamisa Mobetto akizidi kuenjoy na kufurahi hapa. Ilikuwa ni siku hiyo kwenye show ya Mario ambako mambo mengi kweli kweli yaliweza kutokea pale. Mambo mengi kweli kweli yaliweza kutokea pale. So hapa Hamisa Mobetto bwana alikuwa akienjoy na kufurahi. Huyu hapa Makorokocho anasema kwamba mie hivi ndo napenda jamani, napenda kuona Watanzania wanachanganyikiwa like mad. Anasema kwamba na enjoy sana jamani, napenda mno. Hamisa Mobetto aendelea kuwanyosha. Huyu anasema kwamba mwanetu kapata muda kidogo wa kula angalau bata za hapa na pale mpaka maji waite mma. Mwanetu kapata muda kidogo walau angalau wa kula bata za hapa na pale mpaka maji waite mma. Huyu anasema kwamba anasemaje? Huyu hapa akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba yani Misa wako na ndoa yake imekuwa ngumu kweli na chaijaba wake Aziz Ki. Angekuwa anampenda sasa hivi angekuwa mzalia. Lakini hapa huyu hapa maandiko ovyo ovyo, wacha nisome nijaribu kumsahisha hapa. Anasema kwamba yani Hamisa ndoa yake imekuwa ni ngumu kweli kweli na chaijaba wake Aziz Ki, huyu anaonekana ni adui maheta hawa Hamisa Mobetto. So anasema angekuwa anampenda kweli Hamisa angekuwa anampenda kweli Aziz Ki angekuwa ameshamzalia au angekuwa tayari kashamtegesha mimba, ila kwa sababu aliolewa kwa kukomoa watu na sio mapenzi, ndio hivyo tena, mimba hazishiki. Watu wana maneno jamani. Huyu anasema kwamba siku hizi watoto tunatumia wa mke na mume. Yaani wewe kuzaa ndo unaona kumshikilia mume. Ndugu wangu umeachwa mbali mno. Hamisa Mobetto ana watoto wawili tena wanasoma shule za maana. Aziz Ki hapo pia ana watoto wawili. Anasema sasa nini kingine aisee wanachokitaka tofauti na kuenjoy maisha. Huyu anasema kwamba mwanakwetu huyo bado anaila kwanza, kwamba huyo bado anaila kwanza dunia. Anasema akiamua kuzaa na zaa na hana shida na watoto, maana watoto tayari yuko nao. Anasema wanaongea Kiingereza we. Anasema kwamba hapo hapo kwamba kaa hapo hapo na asili zako mwanakwetu, achana kabisa na Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba shule tu wanayosoma watoto wa Hamisa Mobetto, huyu mjinga hawezi walau kulipa ada ya muhula mmoja. Anasema kwamba anasemaje? Anasema ndugu yangu mie sina tatizo na wewe wala Hamisa na wala Aziz Ki hawana tatizo na wewe, ila wewe ndo una tatizo, una matatizo nao kipenzi changu. Yeye anasema kwamba hapo sasa kwanza kwamba hamna tusi jipya kikubwa, mimi nimeongea na nimewashika pabaya. Hamisa Mobetto ampende Aziz Ki, yuko pale kwa maslahi yake binafsi. Huyu anasema yuko wapi jamani mme wetu nowadays? Anasema inaonekana kama watu bwana kuna ugomvi kati yao. Anasema kuwa mme wake yupo hapa hapa Bongo lakini yuko peke yake muda wote. Anasema anyway, wacha ni nyamaze zangu tu. Huyu anasema kwamba utakuwa sawa tu baby, wewe endelea kujitesa kwa kuwaza. Huyu anasema kwamba mwanetu mimi mwenyewe nampenda kweli kweli, nampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba Hamisa ni kisu kweli kweli, da Hamisa mama kule anakisi na mumeo vipi? Da Hamisa mama kule anakisi na mumeo vipi? Huyu anasema kwamba sasa wanachanganyikiwa na nini wakati maisha tayari ni magumu humu. Anasema kwamba humu ni kutoa stress tu. Anasema ukiwachukulia Watanzania serious sana utaacha kuishi maisha yako, uanze kujibishana nao kama Mama Oli. Anasema kumbe watu wana stress za vikoba. Huyu akaja akasema kwamba mimi ndo maana nataka hivi sasa. Haya. Hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto na maadui pia wa Hamisa Mobetto. Kila mmoja yuko kwa nafasi yake. Kila mmoja yuko kwa Yuko kwa nafasi yake. Huyu hapa anasema kuwa nasemaje huyu? Anasema kwamba mimi nampenda bwana huyu binti, nampenda sana. Huyu anasema kwamba dada, hata ongera ya kinafiki tu kwa Zuhura jamani hukutoa. Wanamwambia Hamisa Mobetto. Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu. Atujalie riziki njema, afya njema, amani ya moyo na atujalie mwisho mwema, amin. Huyu akaja akasema mimi huyu akifanikiwa, kwamba mimi huyu akifanikiwa waga na furahi kweli kweli na wala hatumii nguvu, Hamisa Mobetto. Afu kuna mtu alijua hakuna mdada atakuja kumpita. Anasema hatimaye huyu kaja kumziba mdomo. Yeye anasema kwamba na hakuna wa kumpita, yani hayupo, wengi wamezaa lakini hakuna aliyeisimamisha nchi. Watu mpaka wakaomba 40 ikafanyike kwa Mkapa, we uogopi? By the way, hapa anamuongelea nani huyo? Huyu hapa anasema kwamba mimi huyu akifanikiwa na furahi kweli kweli na wala hatumii nguvu, alafu kuna mtu alijua hakuna mdada atakuja kumpita, hatimaye huyu kaja kumziba mdomo. So huyu hapa anamuongelea Wema Sepetu kwamba bwana Wema alijua kuwa hakuna mdada atakuja kumpita, lakini Hamisa amemziba mdomo. So huyu hapa ndo akamwambia kuwa na hakuna wa kumpita, yani huyo yani hayupo, wengi wamezaa lakini hakuna aliyesimamisha nchi, watu mpaka wakaomba 40 ifanyike kwa Mkapa, huo uogopi? Kwa sababu kwamba dada, mbona haujapost ile video ambayo upo na mtu ambaye mmewahi salimiana mkiwa uchi? Haya bwana, by the way hilo lilikuwa ni jibu la Elizabeth Michael kuwa yeye haoni cha ajabu kwa sababu waliwahi kusalimiana wakiwa uchi, kwa hiyo haoni cha ajabu Hamisa Mobetto na Majizo kusalimiana wakiwa wamevaa.